Bongo Trendy TV.
Bana, miongoni mwa sauti ambazo pengine huwa unazisikia sana katika harusi ambazo huwa zinatamba katika mitandao ya kijamii ni sauti ya MC GALAB. Of course anafanya wonders na ana hashtag yake kwamba the best MC, and of course kwangu mimi anaweza kawa bora pia vile vile, lakini I hope kwa kweli pia anaweza kawa bora. Tunafungua naye mwaka pia, tulipiga naye story since last years kwenye shughuli ya Alikiba, tupiga naye story mbili tatu, lakini mwaka huu tuko naye hapa MC GALAB, and of course katika mshindi wa BSS Bryson alituhostia tamasha. Niko right eh?
Yeah, sure.
Sawa. Tuseme hongera, miongoni mwa watu ambao umeona mwaka ni wewe. Huu mwaka ulivyoanza mpaka hivi sasa, unafikiri kitu gani ambacho kimezidi kukuendea sawa?
Na mimi nafikiri ni mwaka ambao ni wa heri zaidi ukilinganisha na mwaka tuliotoka. Kama hivyo unavyoona, nimeingia mwaka mpya lakini nimehost one of the best reality TV show ya Tanzania ambayo ilikuwa ni msimu wa 12, nimehost grand finale. Kwa hiyo kupokea simu ya watu wa BSS kuona kwamba wananihitaji kwenye ile stage, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yes, lakini pia ukiangalia ni mwaka ambao nimeingia nikiwa na host TV show kubwa sana inaitwa Mr. Right. Umeona, lakini pia nikiwa kama mwigizaji, msanii, pia naona kuna milango fulani inafunguka, labda ni exclusive, baadaye nitakuja kuwazungumzia. Umeona, kwa hiyo kuna michongo inakuja, yes, kwenda international levels and stuff like that. Kwa hiyo nafikiri ni mwaka mzuri kabisa kwangu na ni time nzuri pia kujiangalia, kuona nafanyaje ili huu mwaka uzidi kuwa wa mafanikio tena zaidi na manufaa zaidi kwangu, sio tu kwangu, pamoja na familia yangu na taifa langu kwa ujumla.
Mara nyingi watu waga wanapenda kuzungumzia moment nzuri katika maisha, lakini sitaki kuamini kwamba kuna moment nzuri maisha yako yote. Tuzungumzie moment mbaya ambayo hauwezi ukisahau kwa mwaka jana, ambayo ilikupitisha ukasema hii challenge imenifunza, and of course maumivu yapo kwa ajili ya kutufunza. Hebu tushare moment ipi ambayo ilikuwa mbaya kwako wewe mwaka jana?
Mwaka jana nilifiwa na bibi yangu. Yes, nilifiwa na bibi yangu mzaa mama. She was my best friend, a very good friend of mine. Yes, a very good friend of mine. Bahati mbaya ndo hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Alikuwa sio mzee sana kusema kuondoka, lakini ndo hivyo mipango ya Mungu. Kikweli iliniuma sana. Ni kipindi ambacho kigumu kidogo nilikipitia kwa mwaka jana.
Sawa. Kuna story nilikuwa nimeisikia mwaka jana, nakumbuka nenda Golden Tulip pale, kuna mtu alikuwa anatuelekeza kuhusu maisha and then kupambana kwa vijana, akatoa mfano kuhusu MC GALAB bana ametoka Buguruni. Ni kweli umetoka Buguruni?
Huyo atakuwa ananifahamu vizuri kwa sababu mimi Buguruni ndo makuzi yangu ya utoto kote huko. Ni mzaliwa tuseme Buguruni. Yeah, kwa hiyo Buguruni mimi ndo that's my hood, man. Yes, kitani kwangu kabisa. And I'm so proud, kumenijenga sana kule. Leo kwa hivi Gara B kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kwenye hatua ya makuzi. Leo hii tuko na watu wa Masaki, Ubei, tuna share nao meza moja fresh tu. Tuko na viongozi, tuko na nani, tunakaa nao meza moja. Kwa hiyo mtaa umenifunza mengi sana na Buguruni kweli, Buguruni that's my hood.
Buguruni kuna maisha aina nyingi kwa sababu kuna watu aina nyingi. Kuna wale ambao walitokea familia bora, kuna wale ambao tumetokea familia za kawaida, lakini pia kuna wale ambao walitokea familia ambazo si nzuri zaidi. GALAB aliishi katika familia ipi Buguruni? Of course, maana Buguruni kuna status ambayo tunaiamini kwamba ni Uswahilini.
Mimi kipindi ambacho marehemu mzee wangu alikuwepo, marehemu babangu, niseme kwa kitaani pale tulikuwa kidogo kama mboga mbili tatu hivi kwa kitaa, lakini mzee alifariki mapema sana miaka ya 90 na umeona, kwa hiyo mimi nilikuwa bado kidi tu. Kwa hapo ndo msoto ulivyoanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna maisha fulani vya msoto, lakini sio kivile ukilinganisha na watu wengine ambao labda msoto sana. Umeona, ni kwamba sababu mzee aliacha mjengo fresh, umeona zile basic needs kwa tunazifuata, lakini ndio hivyo kwa maisha sasa kupambana, kwa sababu mzee hayupo, bi mkubwa ndio hivyo, alikuwa na sio mwajiriwa labda au wana biashara, kwa hiyo ni kupambana zaidi. Umeona mimi nikwambia nimeuza sana mitumba, huwezi kunielewa.
Kuuza mitumba.
Point sana pale Ilala, Karume pale ambako kumeungua juzi. Nimeuza sana mimi na point naenda natembeza nauza. Ili mradi tu maisha yaende. Yes, mimi nikikwambia nilikuwa natembeza kwenye maofisi huko. Umeona na kwa asubuhi naamka na point naingiza zangu mzigoni. Yes, alafu baadaye ikitoka hapo labda hiyo nilikuwa natumia kama niko likizo hivi labda.
Umeona eh? Na nilikuwa nasoma, wakati niko shule sekondari pia nilikuwa naenda na point mzigo kwa mzigo ambao nakuwa nao pia nauza kwa wanafunzi wenzangu kimya kimya, fresh fresh mpaka kwa walimu baadaye. Yes, kwa hiyo you can imagine harakati zilikuwa zimeanza kitambo. Umeona eh? Yes, na lakini ndio hivyo, hatukupoa, tunashukuru Mungu tumejifunza zaidi, tumezidi tumegundua vipaji, vipaji ndio hivi vinatuweka mjini. Alhamdulillah.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba ulikuwa una pointi mitumba. Story sitaki tupige sana story za udogoni, hebu tugusie papa. Hii ndoto kutoka kwenye kupointi nguo, tungetegemea ungekuwa stylish labda mwana mitindo au watu ambao wana create vitu kuhusu mavazi, au sio? Lakini tukaja kuhamia katika UMC. UMC ilikuwa ni ndoto ambayo tunao toka kipindi cha nyuma.
Well, UMC ilikuja baadaye kwa sababu before mimi nilikuwa napenda sana utangazaji kama unavyofanya wewe hapo bro. Yes, lakini nilikuwa nakosa fursa, lakini baadaye ikatokea kwamba nikienda kwenye mashughuli hivi nikiangalia naona kumbe naweza ule utangazaji wangu nikaupeleka hapo. Umeona? Kwa hiyo nikawa najifunza zaidi, nikachukua time ya kujifunza kulisoma game linataka nini, nikawaangalia MC wengi kwa namna ile ambayo mwenyewe nilikuwa najua. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda kwenye maukumbi ukumbi, naingia tu kwenye ukumbi nikiona wamepamba, najua hapa kuna shughuli, siangalii sijui kuna MC nani, sijui shughuli ya nani. Mimi naingia kwa natafuta kona yangu, shughuli ikianza nipo, lakini lengo ni kumwangalia MC. Siendi kula, siendi kunywa, naenda kumwangalia tu MC ambaye yupo siku ya leo anafanya kitu gani. Kwa hiyo nimekuwa nikijifunza kwa MC wengi sana tokea hapo, na baadaye nilivyoanza kuingia kwenye game, kwa hiyo nikawa na kitu changu ambacho ni tofauti, kwa sababu nimesoma game, nimeshajua. Kwa hiyo nikaanza kujijenga. Kumbuka nilikuwa na hiyo interest ya kuwa mtangazaji, kwa hiyo nikaanza kuweka mbombo zangu na nini. Ndio nilivyoingia kwenye game, sikuchukua time sana watu kuanza kunielewa. Ndio huyu hapa MC Garabi.
Tulianza mwaka gani ile game la UMC katika mashuhuri?
Hii mwaka 2022 natimiza miaka 10 kufanya MC as a career.
Ya 10. So tulianza mwaka 2012.
2012 hiyo yanazungumzia. Kwa darasa la 5 mimi niko tena kamua kwa mzee. Yeah, 2022 na anniversary ya miaka 10 na nafikiri kufanya kitu kwenye ya miaka 10 ya Garabi kuna mic.
Ni long time, lakini kama 2018, 19, 20, 21, 22, tuitoe 22 ndio bless kama zilifunguka zaidi, Watanzania kuanza kukuelewa kitu gani ambacho unachokifanya. Ni kama mtoto vile, hawezi siku ya kwanza tu kaanza kucheza michezo fulani, kuruka, kukimbia.
Yes, of course, na harakati zimeanza kitambo hizo 2012 ndio hizo unapata kazi moja kwa mwezi. Umeona? Hivyo kwa hiyo tuko tunaenda kujifunza, tuzidi kujifunza zaidi, sababu ile kufanya unaanza kufanya harusi, mwezi huu umepata 2, mwezi ujao umepata 3, hivyo mwezi huu umekosa. Umeona, wiki hii imeenda, baadaye inaenda na wiki, umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa zinaenda hivyo, lakini mwisho wa siku kila kazi unayoipata unajaribu kuwa na ubunifu, watu kupata wateja zaidi, kwa sababu bahati nzuri sisi kazi zetu ukikaa unakaa mbele ya watu ambao ni zaidi ya 200, umeona? Pale pale kuna mtu anakuwa na shughuli yake, kuna mtu anakuwa na kama sio ya kwake ya ndugu yake. Kwa kama ukimfurahisha basi ndio sehemu ya kujitangaza. Kwa hiyo nilitumia sana hiyo platform na ndivyo milango ikazidi kufunguka zaidi.
Mara nyingi huwaga tunajipaga tagline kwenye maisha. Mimi naweza nikajiita labda unstoppable presenter, nikiamini kwamba sizuiliki. Wewe uliweza kujiita the best MC. Kwa nini uliamua kujiita the best MC? Ni kwamba ulijiita mwenyewe ama mafans ambao wanakubali unachokifanya waliamua kukupa jina hilo?
Yes, mimi nilikuwa najiita the best MC kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba I'm the best. Of course inaweza kukaa kama ni stunt, lakini nilikuwa nikiwa najiamini kwamba I'm the best. Kwa hiyo nikiingia, nikivamia, nikiona kuna maeneo yangu ya kazi, inakuwa kama mnyama yani, unajua eh? Yes, kwa hiyo nakuwa naupiga mwingi kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba I'm the best, I'm the best. Sikusubiri mafano niambie, lakini nilikuwa nasema tu kwamba I'm the best. So ukija slogan yangu kwamba mimi I'm the best, hivyo. Na kweli mwisho siku nikaenda kuwa ndo nakuwa the best. Kila siku nachukua tuzo. Sasa hivi last year pia nilichukua tuzo ya MC Bora Africa. Umeona kama yes, Africa, Tanzania nishaichukua, nimechukua tuzo ya MC Bora Africa.
Ni Afrika nzima.
You see, so you can imagine kwamba mimi nishajitabilia kwamba I'm the best. So I'm still the best. Na bado nataka kuwa the best. Umeona eh? Ndio hiyo got a what? Got a best.
Hapo hapo. Hebu sasa tuzungumzie katika kazi yako, and of course umekuwa na mitihani mingi. Nakumbuka kuna last challenge tulipitia, mabibi harusi walikuwa kama wana bahati mbaya fulani hivi. Mara harusi, bi harusi nguo imeungua moto hivi na vile, na and of course kuna baadhi ya watu walidiriki kwenda mbali zaidi wakiamini kwenye imani ambazo si rahisi kuziamini.
Hizi challenge unazokutana nazo vile na vile waga zinajirudia ama ni ile ilikuwa ni challenge kubwa zaidi?
Na hiyo ilikuwa ni moja tu kati ya challenge tu ambazo zinatokea na waga zijirudii sana. Kwa mfano ya kuungua nguo, ile ilikuwa ni moja wapo tu. Nyingine hatuziweki, lakini changamoto ni nyingi tu, kuna mashughuli. Unajua kishakuwa shughuli na kuna mambo mengi. Yes, kwa hiyo tunakuwa tuta attention. Ndio maana kuna makumbi kama haya kuna vitu kama fire extinguisher anatakiwa yaweke, kuna vitu vile vya kuchukua tahadhari, lakini changamoto zinakuwa ni nyingi tu. Umeona eh? Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja kati ya changamoto na ilikuwa sio issue. Ilikuwa sio issue, ilikamilika, moto ulizimwa, shughuli ikaendelea.
Na nataka unijibu hili swali, ningependelea. Of course Watanzania wengi wanatamani kulijua. Umekuwa ni MC bora na kuna muda nyingine waga watu wana request ngoma fulani ili waridhike. Si kwa ubaya. Kwa ule ukweli, kwa mwaka jana ni ngoma za msanii gani zilikuwa zinaongoza kwenye request ya shughuli ambazo ulikuwa unazihost?
Nafikiri marioo Bia Tamu ilikopo inaumbo sana Bia Tamu. Yani kwamba usipopiga Bia Tamu it's like toka ilivyotoa ile ngoma ilivyoanza kuwa hit, watu kama hawajakuelewa hivi. Au hata ukipiga kama watu wamepoa, watu ile yeah, unajua eh. Kwa hiyo shout out to marioo, umepiga mwingi sana Bia Tamu. Sasa hivi naona anatea ana mia mo pia anaupiga mwingi pia, so he's a good kid, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo Bia Tamu last year it was one of the most requested song. Kuja ya pili For You. For You alifanya vizuri sana last year. Alikiba alivyotoa albamu yake Utu ulikuwa pale pia, Utu likaa vizuri. Aha, kwenda kwa Konde Boy ilikopo ile ilikuwa inafanya vizuri sana ile anajikosha kwa mapiano na ile sio ticha ile na Awilo Attitude, yes, Attitude imefanya vizuri sana, imefanya vizuri na lakini pia kuna udogo anaitwa Jay Melody ana ngoma yake inaitwa Hubalulu, Huba Huru pia Jay Melody amefanya vizuri, fanya vizuri Jay Melody.
Teacher. Bahuru.
Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Ehe. Tukienda WCB, of course WCB kuna mishipa mingi sana. Yes, hauwezi kuacha na ngoma zao nyingi sana. Kwa mfano For You, For Your Love ya Mboso na Zuchu pia imefanya vizuri hapo mwishoni mwishoni. Yes. Unamwachaje Kusa?
I wish.
I wish. Hivyo.
Amepiga mwingi kijana.
Ah, sana sana sana. I wish pia ilifanya vizuri sana kwa sababu ilikuwa nafika time kwamba anakuja anafanya mpaka kwenye maharusi ya nakutana naye ukumbini kaitwa. Kwa hiyo watu wengine wananicheki, bwana mpataje Kusa? Kwa hiyo mimi namcheki Kusa, bwana watu wanakuhitaji, naunganisha, wana close deal, nakutana naye ukumbini. Alipiga sana, nafikiri na bado I wish nampa inamweka mjini sana. Nafikiri Aunty Ezekiel pale pia anakupa naona kabisa kwamba da kweli kuna mzee yupo nyumbani.
Sawa.
Yeah.
Kuna muda challenges zinatokea kwa sababu unafanya kazi na wasanii wote, huja kwa siku moja ukawa kwamba ni timu fulani na umekuwa bora, hata kama utaitwa kwenye event ya msanii fulani utaenda kama mwaliko ama kama ni mfanyakazi utaenda kufanya kazi ambayo ilikupeleka. Lakini naamini kuna ile ambayo kuna watu wanakupaga limit, bwana mimi naomba ucheze ngoma za Diamond peke yake kwa sababu msanii fulani simkubali, au bwana mimi nataka Harmonize, msanii fulani simkubali, ama mimi Alikiba. Kwa taaluma yako na professional yako inakuzuia vipi mteja wako anapokupangia bwana mimi nataka ngoma za Diamond peke yake?
Kama kikuta napo wale ambao ni team WCB wenyewe kabisa kwamba wao ni gang gang WCB, of course unakuwa huwezi kupiga nyimbo za Kiba kwa sababu wao wenyewe washakupa limitation na heshima maamuzi ya mteja. Lakini kama unakuta team Alikiba pia the same applied. Lakini kuna wengine ambao of course yeye ni team Kiba, lakini ni kwa sababu tuna mapenzi ya Alikiba, lakini sio kwamba ndio ile genge ya watu ambao wako pale ukumbini wanakuwa na hizo harakati, umeona eh? Kwa hiyo inakuwa hakuna, ukipiga tu unapiga tu za WCB za Konde whatever, inakuwa wala sio issue kwa sababu ukipiga vibe linakuwepo.
Hebu tugusie hapa, kuna moment labda mteja asha kukucommand let's say kwamba bana usipocheza kitu fulani ama ngoma ya mtu fulani MC GALAB, kuna percent yako ambayo labda sijakumalizia siwezi kukupa. Tunasema ile kwamba yani kucommand sana mpaka ukajutia why this ananipangia maamuzi haya.
Kwanza mimi siingii ukumbini kabla hajanimalizia pesa, picha linaanza.
Mimi naingia ukumbini tena tushamalizana mtu wangu. Kwa hiyo habari kwamba sijui nini, hiyo siwezi kukutana nayo. Kimsingi ni kwamba mimi nafanya kazi in a professional way, niko so professional. Weledi na naweka mbele zaidi. Mwisho siku kuna mtu ambaye labda unakuta ameishi Marekani, yeye ngoma zake ni za kina wazee wa trap trap wa umeona, anataka kuja kufanya harusi na wewe, and of course anakuambia mpaka nyimbo zake za kuingilia, lakini utapiga ngoma zake, lakini mwisho siku kuna audience ambao wako pale, kuna wazazi wake, kuna ndugu wazazi wake, kuna marafiki ambao tuko hapa Bongo bila singeli hatuelewani. Umeshaona eh? Kwa nakwambia bwana, harusi ni ya kwako, lakini umealika watu, lazima pia watu enjoy. Kumbuka mwisho siku mimi pia najitangaza kikazi, nisema ambao nitoka nikitoka pale watu wanitafuta tena kazi nifanye kazi. Yes, kwa hiyo nakuwa tu namuelewesha mteja, mteja anaelewa, hivyo tunaishi. Kwa hiyo sikutane na hilo tatizo kiukweli.
Sawa. Kwenye upande wa uigizaji kuna clip yako moja inatembea sana na kuna baadhi ya watu ni part ya maisha nafahamu, na uliweza kuigiza kiuhalisia. Ni bibie baada ya kudai haki fulani hivi kwenye ni series, lakini kudai haki yake fulani, and then mzee babu kwa umechoka unaendekeza sana kazi. Ile clip kuna baadhi ya watu wanatumia kwenye masuala fulani, especially kwenye masuala ya promotion ya dawa ambazo naamini zinatibu kitu fulani.
Yes, yeah.
Ile kwako inachukuliaje MC GALAB?
Mimi nilikuwa sijaona hiyo, nimeiona juzi. Nimeiona juzi kati, nilikuwa sijaiona hiyo SA. Nikaja nikaiona juzi kati SA, kiukweli ilinikata kidogo. Ilinikata big time yani. Da, mpaka nikazungumza na director. Nasema hivi sasa tunafanyaje? We can sue these guys. Sasa kwa sababu it's not fair. Ile ni maigizo alafu unatumia image yangu kwenye kutangaza biashara yako. Umeona eh? Ah. Kiukweli mimi imenikata sana, imenikata big time yani, sijapenda. Sijapenda. Mimi ninafurahia watu wakiwa wakishare tu wakajifunza, lakini kwenda kuipeleka tena wakaitumia kama biashara. Umeona eh, uuze madawa yako. Kikweli mimi ile sikuvutiwa nayo. Sikuvutiwa nayo. Na nimezungumza na director akamwambia kama if something can be done, kuna hii sababu nafikiri mimi it's not fair. Ndio, kama vitu vinataka vifanyike basi viende legally. Umeona eh, tufanye vitu kwa uhalali.
Okay.
Kama mwisho wa siku mimi niridhie mzigo uingie kwenye account fresh, lakini sio natumia image yangu rafiki yangu, ilinikata big time man. Yeah.
Sawa. Kwenye ile clip shida ni kwamba na watu wanavyoitumia ukosefu wa nguvu fulani, tunasema power of men, au sio? Tukipunguza tafsiri hapo. Ikitokea mtu anakudefine kwamba huyu jamaa kutokana aliigiza vile, inawezekana kaa ni kweli kiutani tu. Do you think si mtu kama atakuwa amekosea kwa kiasi gani?
Yaani akachukulia kama serious. Kikweli atoka amenikosea kwa sababu mimi ukiangalia mimi nakosaje nguvu za kiume? Mimi ni baba wa watoto watano bro. Mimi ni baba wa watoto watano na juzi nimepata mtoto wangu wa kike na huyo watano. Yeah, so hiyo mimi havihusiani. Ndio maana wengi hata wanaonifahamu wanaangalia kabisa, najua huyu ni Mr. Michael, lakini nikienda huku gonna be show show mzee.
Sawa. Miongoni mwa watu ambao walitumia ile clip ni Romy Johnson, of course ni mtu wa masiara sana. Alipost kwenye page yake. Uliweza kubahatika labda kumcheki Romy kumwambia bana bro, this is not fair, sijapenda.
Kwanza nilimchana na nikamwambia na kumind kweli, ni kwa sababu mwisho wa siku wewe unafanya matangazo unalipwa, alafu unatumia image yangu na wewe ukiangalia kabisa kwamba gomba linaenda hilo sio poa. Nilimchana akawa anacheka cheka tu, umeona. Kwa hiyo nilimchana na nikutana naye tena sasa hivi nitamchana na nitamwambia afute. Romy Jones tutazinguana kweli, tutazinguana. Post matangazo yako kama dawa dawa, picha zangu usitumie kwa dada yake na kumind Romy Jones.
Okay, sawa. Lakini amepokea kimoyo moja ile machano ambayo tulikuwa tumemchana.
Of course amepokea na mwenyewe ameona kwa sababu tuko naye kwenye series. Yes, kwa hiyo unatumiaje image yangu kwenye matangazo ya biashara? Kwa sababu hata tena naambia director pia ikiwezekana Romy Jones anatakiwa awe penalized. Apigwe penalty. Wewe unatumiaje vitu vya kazi ya series kwenye vitu vingine? Unaona kwa sababu umelipwa vishingapi ngapi hivi. Umeona? Kwa hiyo Romy Jones big time yani amenikata sana na mimi yani nitamzingua. Simuachi.
Ila mtu wa matani unafahamu hilo Romy.
Matani lakini kaingiza hela anaweka image yangu pale. Achana na matani yake.
Okay.
Kikweli amezingua sana, amezingua.
Lakini tushakunjua moto, tumemsamehe ila ndo afute, tusitumie tena.
Mimi bado sijamaliza naye Romy Jones, sijamaliza naye. Alafu niko serious, sasa mimi sijamaliza naye.
Kama keke mkwanja pembeni.
Yani yeye anafikiria hela tu, anafikiria hela tu. Kwa sababu matangazo si ndo Januari, unawekaje picha yangu pale? Unawekaje image yangu mimi? Mimi sina nguvu za kiume Romy Jones. Amezingua.
Okay, sawa. Namalizia swali la mwisho. Unaonekana ni msomi mtashe. Nipe kirefu cha DP.
DP. DP. Ukisema DP,
Ambao umeweka Instagram, umeweka ile WhatsApp pale.
aha, ile DP, maana DP nataka ni yule alioshika kamera pia anaitwa DP.
P O D O P.
DOP huyu, DOP, Director of Photography. Yes.
DP.
Kirefu cha DP ni displayed picture.
Kweli. USB kirefu chake je?
USB. USB ni USB. Ndio ambayo tunachomeka hivi. Ile nafikiri ni universal something, universal S for what? And B, afu C B ni button, I don't know. Universal.
So battery.
Hapana, sio battery. Unataka kunibamba. Cha ujinga. Yeah. USB ni inaanza na universal. S for what? Nafikiri ile B ni button, kitu kama hicho.
Sawa, tumemaliza cha kuambia watu ambao wanakusupport, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kufanya kazi nayo. Nafikiri MC Gara B ni expensive kwa sababu ni the best MC.
Wasiogope, wawahi tu kwa sababu nafasi ni chache. MC Gara B sigawanyiki. Mtu ambaye akiishika tarehe basi ndio hivyo. Ukikuja kwangu unakuta umekosa hiyo tarehe. Si ndio? Kwa hiyo mimi ni washauri tu kwamba wawahi kufanya booking zao wala wasiogope. Hakuna expensive wowote. Mimi ni affordable and I'm reasonable. Sawa sawa, eh? Kwa sababu huduma ambayo nakupatia, ukisema ile value for money, sawa. Huduma ambayo nakupatia na kile ambacho nakilipa ni vitu ambavyo pengine huduma yangu inazidi hata hiyo pesa ambayo umenipa. Sawa, sasa mimi nafanya extra. Sawa, nafanya extra. Wale ambao wananikubali, wananisupport, mimi nawashukuru sana, endelee kusupport harakati. MC Gara B nipo hapa, mengi mazuri yanakuja for the 2022. Wasukuma wanasema 2022. Yes.
The two. Gara B. Bana, tumemaliza na Gara B anakuambia Wasukuma anasema twende twende tu, twende hivyo hivyo tutakavyoenda na tutakapofika, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV, behind of the camera kwa mnyamwezi wa kila siku PK Patrick Kaloli. Asante kwa ambaye kila siku unatufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow. Kuna mengi ambayo yanakuja, mimi hatufahamu ni yapi, so stay tuned. Kesho what? Kesho tutakuwa tuna nani hatufahamu. Till next time.
Bongo Trendy TV.